Hajaipatia PSG kombe la UEFA. Uongo?
Sawa.
2021 Messi amecheza PSG. 2022 Messi bingwa wa kombe la dunia, hajaipatia PSG kombe la UEFA. Uongo?
Sawa.
Hayo ni majina, ni icon ya dunia, mpira wa dunia, unaelewa? PSG imekuja kupewa ubingwa na muhuni kutoka Barcelona, Ousmane Dembele, ambaye alikuwa pale Barcelona akibeba mpira watu wote wanashika vichwa, finishing mbovu. Ndio bingwa wa Ballon d'Or, ndio bingwa wa UEFA. Uongo?
Sawa.
Young Africans watu wengi wanamzungumzia Pacome. Nimeona mjadala mingi. Tulia.
Pale kwa PSG kwanza pale ndo bingwa wa dunia.
Si bingwa wa UEFA.
Wa UEFA, umesema bingwa wa dunia.
Sasa Tuliza mshono baba, hamna shida.
Timu yangu ndio bingwa wa dunia Chelsea.
Nani? Unatuletea masuala ya Chelsea, akili mbovu rafiki yangu. Watu wengi nimeona mijadala wanazungumza kwamba Pacome amecheza chini ya kiwango dhidi ya FAR Rabat.
Kweli si kweli?
Muwe mnawauliza, unajua chini ya kiwango maana yake ni nini? Au unajua kiwango maana yake ni nini? Na kuuliza swali. Ousmane Dembele amekabika dhidi ya Mwamnyeto Jobu, alicheza chini ya kiwango Taifa Stars na Nigeria. Na kuuliza sasa nijibu kwamba alicheza chini ya kiwango. Gine wanakuja hapa na Guirassy wa Dortmund ambaye ni mshambuliaji tishio Ujerumani.
Dortmund.
Amekabika hapa. Hakufurukuta, tunawatoa sisi tunaenda Afcon. Amekabwa na beki hizi hizi Mwamnyeto, Jobu, Baka, alicheza chini ya kiwango. Sometime unatakiwa umsifie mpinzani kwa kujua statistics za mchezaji hatari na kumsoma mikimbio yake kuweza kumdhibiti. Lionel Messi akiwa wa moto UEFA finali Barcelona dhidi ya Inter Milan. Inter Milan anakuwa bingwa. Messi alicheza chini ya kiwango.
Barcelona dhidi ya Inter Milan. Sawa, Inter bingwa.
Messi alicheza chini ya kiwango.
Alicheza kwenye standard yake.
Sometime unatakiwa umsifie mpinzani kwa kuingia na approach ya kumsoma mchezaji hatari na kujua anapita engo ipi na kuhakikisha unaenda kuidhibiti ile engo anayoipitia yule mtu bora, kuhakikisha hawezi kukudhuru kwenye eneo lako.
Kwa hiyo hapo mimi Nakuelewa.
Umeelewa? Hapo sasa utakuwa umeelewa ni jinsi gani Pacome hajacheza chini ya kiwango dhidi ya FAR Rabat. Umeelewa?
Nakuelewa.
Katika interview zangu zote kabla ya mechi ya jana hakuna sehemu nilisema kwamba sisi tunamtegemea Al Ahly ili tufuzu. Ila nilisema tunaenda Zanzibar, tunaenda kushinda. Umeelewa? Najua Young Africans sina mashaka kwenye uwanja wa Guantanamo dhidi ya JS Kabylie. Ila hatima ya Young Africans ilikuwa imeshikiliwa na Al Ahly. Nilizungumza, ukifuatilia mazungumzo yangu yote kabla ya mechi ya jana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilienda najua kabisa naenda kushinda. Lakini hatima ya Young Africans kwenda robo finali ilikuwa mikononi mwa Al Ahly. Huyu Al Ahly tayari ameisha qualify. Umeelewa? Maana yake nilikuwa najua mechi ya FAR Rabat na Al Ahly ni ngumu kupita kiasi. Kwa nini? FAR Rabat alikuwa anajua yeye ndo ana mguu mmoja mbele kwenda hatua ya robo finali. Kwenye kundi la Young Africans ilikuwa ni kundi tishio, kila mtu alikuwa analizungumza. Lakini kwa maono yangu mimi na mtazamo wangu mimi nilikuwa naliona ni kundi jepesi kama utatumia uwanja wa nyumbani. Mpira wa Afrika statistiki zake unatakiwa utumie uwanja wa nyumbani kuliko uwanja wa ugenini. Uwanja wa nyumbani ukiondoka na alama 9, ugenini unaenda kutafuta alama 1, si ndio? Na ndio maana watu wengi mimi kama mimi naipongeza Stade Malien. Unapokuwa haupo kwenye kitu fulani ni lazima unakisoma, alafu ukipata chance unajua wapi ukafanyia marekebisho na kuweza kuhakikisha unaleta surprise kwa watu ambao wanakuwa wanakufuatilia. Ndicho kitu ambacho Stade Malien amewini vilabu ambavyo alikuwa anacheza navyo. Kwenye ile kundi la Simba watu wengi waliipatia Esperance de Tunis na Simba nafasi ya kuqualify. Walijua Stade Malien anaburuza mkia na wakajua Petro de Luanda anafuata, alafu anaifuata hapo ni Simba au Esperance, juu yake Simba au Esperance. Kwenye namba moja. Uongo ukweli?
Ni kwa ubora ambao waliokuwa nao kwa muda kadhaa.
Kwa sababu Afrika au Tanzania tunaishi kwa mazoea.
Mazoea au tunazungumza ubora wa klabu?
Tunaishi kwa mazoea. Sometimes mimi huwa naishi katika kategori mbili. Mpira una historia, mpira una uhalisia. Uhalisia kwa maana gani? Uhalisia wa performance ya wakati huo.
Sawa.
Na story na niseme historia ya hapo nyuma umefanya nini. Ndiyo maana Arsenal wamemuwini Real Madrid msimu jana.
Exactly.
Ukienda katika historia, Arsenal hajawahi kufungwa na Real Madrid katika michuano ya kimataifa. Umeelewa? Arsenal oye! Watu wa Arsenal lazima kidogo mjimwambie fai. Arsenal hajawahi kufungwa na Real Madrid. Umeelewa? Hiyo sasa hizo ni shida zake. Sababu wachezaji nimempa mimi Man City. Kocha nimempa mimi. Sasa atajua mwenyewe. Kwa hiyo sasa Arsenal aliweza kumfunga Real Madrid nje na ndani. Emirates na Santiago. Umeelewa? Tena Madrid wakiomba uwanja wao ufunikwe.
Mule mule Bukayo Saka kawaweka. Unaelewa? Maana yake ni nini? Kwamba sometime mechi za kimataifa zinachezwa kwa ukubwa wa timu, kwamba niseme ule utaratibu ambao Al Ahly amekuwa nao. Unaona Al Ahly anaweza akaanza kwa kuchechemea, lakini akifika robo finali anakuwa ni mtu mwingine tofauti. Ni the same kwa Real Madrid. Real Madrid anaanza vibaya, akishafika robo finali, ndio maana kuna msimu ambao walikuwa Mamelodi, alikuwa Al Hilal, alikuwa Al Ahly na timu moja siikumbuki. Nadhani ndio ile timu ambayo alikuwepo Che Malone Fondoh, Simba wanamchukua. Umeelewa? Walikuwa kundi moja. Ile kundi wa kwanza alikuwa Mamelodi, wa pili alikuwa Al Hilal, wa tatu alikuwa Al Ahly mpaka mechi za mwisho. Umeelewa? Mechi ya mwisho anacheza Al Ahly, mechi ya tano anacheza Al Hilal, anacheza na Mamelodi. Umeelewa? Pale Sudani. Al Hilal anapata penati. Mamelodi anamwambia mpigaji penati, kapteni wa Mamelodi Themba Zwane, tuliza kichwa, funga hiyo penati, tunahitaji twende sisi na nyie, hawa Waarabu tuwatoe. Anaenda kumpa Ronwen Williams, anacheza penati.
Kumbe
Al Ahly anamshangilia Ronwen Williams, anamwona ndo shujaa wake. Al Hilal alipoenda pale Cairo nini kilimkuta? Na wote walikuwa na alama 10. Al Ahly hapo ana alama 7, anamfunga Al Hilal anafikisha alama 10. Head to head Al Ahly anaenda. Umeelewa? Kaizer Chiefs mpaka jana.
Kumbe kuna umoja hivi fulani.